Na mtazamaji wa Geita TV Online, ni karibu katika mazungumzo mengine, na leo niko ndani ya baa ya BUJIKU hapa Katoro, na tunaye msanii maarufu kabisa hapa nchini Afrika Mashariki na Kati kwa nyimbo za asili, anaitwa Saida Karoli. Unajua wangu tingi tumemisi sana, na hii ni interview yetu ya kwanza kabisa toka Geita TV imeanza hapa. Tuna msanii mkubwa Saida, habari saizi?
Nzuri kakangu.
Habari za siku mbili tatu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na nimekuona uko hapa ndani ya BUJIKU Bar usiku huu, umefanya show ya nguvu pale nje, kwa maana hiyo na watu pia nafikiri walikumisi. Ni pengine nini ambacho kimekusukuma mpaka umefika hapa kufanya onyesho la nje kwa hiki?
Nasema hata jina liwe kubwa kiasi gani siwezi kuacha kuperform show zangu za Usukumani. Na kipindi nahojiwa Clouds na ma TV mengine nilikuwa nikieleza kwamba mashabiki wangu wakubwa wako kanda ya Ziwa. Kuanzia hapa mpaka Bukoba na kuendelea sehemu tofauti tofauti mpaka Mpanda, Sumbawanga, Katoro, Geita, maeneo tofauti tofauti ambayo nimecheza, bado nilikuwa nikiwaeleza kwenye vyombo vya habari kuwa nitarudi. Sasa nimerudi na mashabiki wangu wamenipokea vizuri, nashukuru, nasema inshallah na bado nitaendelea kuwa nao. Yeah.
Wimbo wako na Chege umebamba sana, na pengine una plan kufanya wimbo mwingine na msanii mwingine wa Bongo Flava kwa ili kuendelea kuwa na kukuza ladha tofauti tofauti.
Sipendi kuahidi uongo, lakini kuna wasanii wengi ambao nimeshafanya nao nyimbo ambao wanakubalika katika jamii ya Tanzania na nje ya Tanzania, ila kwa kuwa sijashuti video sipendi kuwataja. Nikisha shuti video basi nitawatangazia fulani fulani na wataona.
Nini ambacho labda wakitarajie wa mashabiki zako na kadha nini na kadha hapa nini wa Katoro hapa?
Mimi wana Katoro walio wengi walikuwa wajui kama nitakuja, lakini nitajipanga na watajua nitaenda mpaka Geita, nitaenda mpaka Kahama, na siku ya kesho nitakuwa Kahama. Kwa hiyo sio Kahama mjini, nitakuwa Kahama vijijini, sehemu ya machimbo kidogo hapo, na yenyewe nawapa burudani. Kwa hiyo nataka niwaeleze kwamba wasishangae kwamba nimeshakuwa juu, so narudi kuwatafuta. Mimi siku zote najionaga kawaida, hata nipae najua ni mashabiki wangu ndo wananisababisha niwe juu, hata nifike wapi ni wao wanasababisha nifikie huko. Kwa hiyo siwezi kusahau nilikotoka, nitakuwa na ulimbukeni. Kwa hiyo nitaenda hata nifike Ulaya, hata nifike Sweden, lazima nirudi kupiga show katika vijiji hivi. Yeah.
Swali la mwisho, ni jambo gani ambalo pengine wadau na mashabiki wako hawajui kuhusiana na Saida? Labda kuna jambo ambalo unadhani mashabiki zako hawajui kuhusu wewe.
Mashabiki wangu hawajui kama mimi niko simple. Na walio wengi nikizunguka vijijini wanashangaa kwamba Saida ameshafika kwa akina Chege, ameshafika Wasafi Diamond, ameshafika kwenye Reva akina Rayvanny, ameshaimba nao, ameshafika Kampala Uganda. Mbona anarudi kuwa na sisi tena kulikoni?
Sasa mimi nikushukuru sana na nikutakie, nikuachie muda wako wa kupumzika, maana pia umechoka, unataka kuperform sasa hivi.
Ni kweli. Nashukuru sana.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Nashukuru hata mimi pia.
Usiku mwema pia.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Geita TV Online, ni mazungumzo ya na msanii Saida Karoli na baada ya kufanya show hapa katika baa ya BUJIKU hapa mji wa Katoro. Naam, na baada hapa tutakwambia nini kinafuata, lakini kwa hapa tutashukamisha na mazungumzo na Saida. Naitwa Brighton Masalu, nyuma kama amesimama Andrew Kambanga. Tafadhali, hii ni Geita TV Online. Mtazamaji wa Geita TV Online, kama nilivyokueleza tumetoka kuzungumza na Saida Karoli ndani ya hii baa ya BUJIKU iliyoko hapa katika mji wa Katoro. Lakini unajua Saida Karoli amefuata nini hapa? Nani kamleta hapa? Hapa ni mtu ambaye amemleta Saida Karoli kwenye baa hii kufanya onyesho la kijamii, onyesho ambalo lilikuwa la bure kabisa nje ya baa hii hapa mjini Katoro. Atuambie nani jina yake ni nani na nini lengo hasa la kumleta Saida Karoli kufanya show ya halaiki. Habari ya saizi?
Habari ni nzuri.
Nani jina lako tafadhali?
Mimi naitwa Mzee Juma.
Ndio. Wewe nimesikia wewe ndio umemleta hapa Saida Karoli, si ndio?
Mimi ndio nimemleta Saida Karoli.
Nini kimekusukuma kumleta Saida Karoli hapa kuja kufanya show ya halaiki usiku kama huu?
Saida Karoli nilimuona kwamba sasa hivi yuko juu sana na ndio maana nikamuita hapa.
Mimi Mponjoli Lutson, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Geita. Kwa habari za kina ikiwemo matukio mbalimbali, Elimu ya jamii na burudani, usikose kutazama Geita TV Online. Ni fahari yetu, ni ya kwetu.